Haijakufika. Lakini pia ama nukta nyingine ya nne katika uotaji wa mamba na vipengele vyake, tunasema mtu atakapolala kisha akaota usingizini kuwa mamba kamng'ata, na yule mamba alipomng'ata akaanza kumburura yule mtu ambaye aliyeng'atwa na mamba yule, mamba yule akamburura mtu huyo mpaka kumpeleka katika maji na akamuua huko katika maji yale, akamfanya ndio chakula chake na kadhalika. Kwa hiyo ukawa umetafunwa na mamba ndani ya maji, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake utaingia ndani ya mikono ya askari, atakupokonya mali yako na atakuua. Utaingia katika mikono ya askari, atakupokonya mali yako na atakuua. Sisi tunafahamu kwamba askari wengi hasa wa nchi yetu, wallahi tallahi, Mwenyezi Mungu awazidishie kula kheri, ni waaminifu sana sana sana. Sasa inaweza ikatokea tu baadhi tu.